Kwenye upana wa barabara, tunaibiwa kwenye thickness ya barabara, lakini wakati fulani pia plani za ujenzi wa barabara zinatoka kwenye original ground level ambayo ndio inatupa sasa upeo mkubwa wa kuweza kujua tunafanyaje barabara yetu. Je, kuna mahali itakuwa inahitaji cut and spoil? Kuna mahali itakuwa inahitaji kuweka udongo zaidi kwenye angalau uwe imara kama ambavyo engineer amezungumza. Lakini vile vile hata aina ya barabara zipo za aina nyingi. Kuna masuala ya asphalt concrete, kuna masuala ya surface dressing na masuala mengineyo. Lakini hii kama alivyosema engineer, hii itakuwa ni asphalt concrete, kwa maana kwamba hata lifespan yake, uishi wake unakuwa uko tofauti kidogo na ile surface dressing. Kwa maana hii huwa tunasema angalau miaka 18 mpaka 20 barabara inakuwa nzuri kabisa kuliko ile nyingine ambayo ni miaka 8 mpaka 10 inakuwa tayari inahitaji matengenezo. Lakini wakati mwingine pia tunaibiwa hata kwenye mitaro. Barabara hii pia itatengenezwa mitaro ya kilomita 3. Lakini ile mitaro pia isipokuwa mipana kwa namna ambayo ipo kwenye specification, pia wakandarasi na huwa wanatuibia hapo. Kwa hiyo kwa kuwa engineer wa TANROADS yuko hapa, ni muda mwafaka wa kuweza kuangalia umadhubuti na ubora wa hiyo barabara ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Tumeambiwa hapa kuna CRR, kwa maana zile kokoto kubwa unakuja unaweka baada ya tabaka linalochanganyikana na simenti, kwa maana ya hayo matabaka kama ambayo amezungumza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji barabara iweze kusaidia wakazi wa maeneo haya. Na jambo jingine la muhimu ni kwamba mmeona juzi juzi hapa reli ya kisasa imejengwa ambayo ni SGR mnaita, na treni imeanza kufanya kazi. Ni zaidi ya trilioni 7 ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezilipa. Na pesa hizo mjue kwamba zinatokana na kodi, lakini zaidi pia kwa vyanzo ambavyo Mheshimiwa Rais anatafuta pia mwenyewe.
Mtaa 8 ya kata ya Goba ni mtaa wa Matosa. Kipekee tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini wasaidizi wake, wewe mkuu wa mkoa wetu pamoja na mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya ya kumsaidia rais wetu. Lakini tunajivunia kwa mafanikio makubwa ambayo tunayo. Barabara hii ni barabara inayoanzia njia 4 kuelekea Temboni. Ni barabara ambayo ni kubwa inayotumiwa na wakazi wengi, na ni matarajio yetu kwamba ikikamilika ni barabara ambayo itaondoa adha ya msongamano wa magari kuanzia Goba Center kuelekea Temboni. Lakini kwa wakazi wa Matosa ni barabara ambayo inakwenda kuwakwamua katika fursa mbalimbali. Kwa hiyo changamoto tunayoiona ni kwamba barabara sasa inatengenezwa kwa muda mrefu sana, spidi ya utengenezaji huu imekuwa ni ndogo. Ndio changamoto kubwa ambayo sisi wana Matosa tunaiona na wanagoba kwa ujumla. Tuendelee kukuomba kutilia mkazo na msisitizo kwa watu wa TANROADS waweze kukamilisha kwa wakati ili basi tuondokane na adha ya usafiri. Nikushukuru sana, na hayo ndio ya wana Matosa pamoja na wanagoba. Karibu sana mheshimiwa.